Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwa vizuri matendo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz. Diamond bana ameweza kuandika ujumbe mrefu kweli kweli hapa baada ya wimbo wake wa Shuu. Siku ya jana ilikuwa ni fainali ya kombe la dunia kwa upande wa wanawake ambayo ilikuwa inacheza kati ya Spain pamoja na England. Na nadhani waliofuatilia mpira, Spain waliweza kuibuka mabingwa wa kombe la dunia mwaka 2023. Kwa hiyo maana yake wameweka rekodi yao. Sasa kwenye page yao official ya TikTok, siku ya jana walikuwa live na wimbo ambao ulikuwa unapigwa wakati wachezaji wanaingia, wimbo ambao ulikuwa unapigwa ulikuwa ni kwake Diamond Platnumz ambao ni Shuu. Sasa hicho kitendo cha wimbo wake kutumika kwenye kombe la dunia, fainali za kombe la dunia, kikweli inazidi kuonyesha kwamba mwamba huwa ana target, akitoa ngoma anakuwa ameangalia mbele zaidi. Na ndio kitu ambacho Diamond amekuja kukiandika hapa, anakuambia kwamba jamani, muziki unahitaji kuwa na research, lakini pia uwe na akili ya ziada. Una target wapi unapotoa ngoma lazima utafika mbali zaidi. Si mara ya kwanza kabisa ngoma hii ya Shuu iliweza kuonekana kwenye page ya TikTok ya kwao, timu ya PSG ambayo iko kule Ufaransa, Paris Saint-Germain. Lakini sasa hivi pia imeweza kuonekana kwenye fainali za kombe la dunia la kwa upande wa wanawake, kati ya Spain versus England ambayo ilifanyika siku ya jana na Spain kuibuka mabingwa kama ambavyo nimesema. Diamond, video hiyo imeweza kupostiwa kwenye page moja hapa Udaku, na huyu hapa sio kwamba hizi ndo target za Diamond, akasema kwamba we zombie, afu akaweka akasema kwamba Diamond ni moto. Diamond akaja akasema kwamba inataka research kubwa, jicho na akili ya ziada kuelewa target ya nyimbo fulani au wapi soko linaelekea. Hivyo sio wengi hujua, ila kwa kuwa kila mtu mtandao siku hizi, basi kuna wengine wanataka kujifanya wanajua kila kitu, na ukiwa msanii legelege wanaokatisha tamaa kabisa na kutoa kwenye focus ya target ya wimbo wako. Kwa hiyo Diamond anakuambia unapotaka kutoa ngoma lazima uwe na target, uangalie wapi unaelekea, soko linataka nini na nini kinatakiwa kifanyike sasa hivi. Kwa hiyo mwamba huwa anaangalia vile, ndio maana anachia magoma na nyimbo zake mara nyingi unakuta zinafanya vizuri zaidi. Ngoma hii inaonekana sio kupendwa sana. Mwanzoni wamesema kwamba wale ilipoonekana inapigwa kwenye ilikuwa inapigwa kwenye ile TikTok ya klabu ya PSG, walisema kwamba labda ya yule mwamba yule admin ambaye anaiongoza ile account ya TikTok ya PSG atakuwa ni Mtanzania. Lakini leo hii inaonekana pia kwenye fainali za kombe la dunia kwenye upande wa wanawake ikipigwa, kwa tena tutasema admin pia ni Mtanzania. Hata kama ni Mtanzania basi inaendelea kuonyesha kwamba ngoma ile ina ukubwa fulani hivi na inafuatiliwa kweli kweli. Na maana waliokuwa live, waliokuwa wanaangalia live wameweza kuona, wamefuatilia, wengine watasema kwamba hii ngoma ni ya nani na mambo mengine kama hayo. Sasa baada ya kusema hivyo Diamond anasema kwamba ujumbe wa Diamond baada ya peji ya FIFA Women's World Cup kutumia wimbo wake wa Shuu wakati wa wachezaji wakiingia uwanjani kwenye mchezo wa fainali uliochezwa siku ya jana, ilikuwa ni siku ya jana mchana. Anasema jamani, narudia tena, Diamond sio wa kufananishwa na kina Sele, naomba muelewe jamani. Wasema mwacheni aongee, amemsema sana, mara ho hajui kutunga, mara ho mara ni legend. Haya sasa vijana, na nyie toeni nyimbo ya kwenda kupigwa huko kimataifa. Wasema jamani, nyimbo mpya ya huyo msanii Alikiba sijui Vanilla imefutwa YouTube sababu ya kukopi. Jamaa Alikiba kopi mpaka jina la nyimbo, ila bosi wake ndo anamwambia watu waumize vichwa. Wasema kwamba target wapi jamani, huyu ni tapeli, hakuna cha target wala nini, wala naye pia asijifanye anajua kutunga nyimbo kali zote, mara nyingi anakuwa na copy. Wanasema sasa akili kubwa ndo ipi sasa hapo aliotumia? Kwa hiyo nyimbo nayo anasema kwamba ametumia na akili, ila Diamond naye anapenda sifa kweli kweli. Anasema aachie sasa copy na aachie mambo ya kukopi na kupesti, afocus kwenye nyimbo za kwake, tuone kama kweli atatoa nyimbo ambayo itaenda viral. Anasema hata mimi nilimtukana sana kipindi anatoa huu wimbo, niliona kama vile hana akili, lakini sasa hivi naona ngoma hii inazidi kupenya kimataifa. Hongera sana Diamond Platnumz, unajua soko linataka nini. Mondi is another level jamani, msimkompee na mtu mwingine hapa kibongo bongo. Hao vikaragosi mnaotaka kulinganisha naye Diamond hawamwezi hata kidogo, ni habari nyingine.
Wasema timu Vocal nyimbo zao kwani zinapigwa wapi? Wengine wajifanya mnajua kuimba mara single again, nyimbo yenu imefika wapi? Diamond ni habari nyingine, msubiri sana kumweza huyu kijana. Sasa mimi naomba kuuliza tu, hakuona picha nyingine ya Mondi zaidi ya hiyo? Wasema Diamond jamani, anatuwakilisha vizuri mno wa Tanzania. Tukubali tukatae, huyu mwamba kwenye mziki soko analijua. Wasema hao wanaojua kwamba Diamond ana fake basi waje watuambie. Basi anajikuta ni mnyama kwelikweli pale ambapo nyimbo yake ikibahatika kupigwa sehemu anajionaga yeye ni mnyama. Wasema kwamba huyu jamaa ni wa moto jamaa, tuacheni tumpe tu maua yake. Mnabishaga tu mnamtukana, aonekane yeye hajui chochote, lakini Diamond kwenye upande wa mziki anajua sana. Sasa hivi liwalo na liwe, we zombi hajui. Wasema kichwa kilichokosa akili ni mzigo kwa shingo. Wasema DJ aliyekuwa anasherehesha aliupiga ni FIFA waliratibu kuwa upigwe. DJ aliyekuwa anasherehesha aliupiga ni FIFA waliratibu kuwa ipigwe. Shuu imetumika hadi na PSG aisee. Diamond si wa mchezo. Diamond si wa kuonea gere, ila tunatakiwa tumpe tu maua yake, ingali bado ni mapema sana. Akili alotumia ni ya moto kweli kweli. Mwamba anajitahidi mno kiukweli, lazima tumpe maua yake. Diamond hajaanza leo kufanya vizuri jamani, nyimbo zake shagapigwa sehemu nyingi mno. Halafu ni mwamba ambaye kiukweli anajituma, lazima tukubali, tusikatae. Mimi nasema hivi, lazima tukubali kwamba huyu mtoto ni hatari, ni moto wa kuotea mbali kweli kweli. Mambo ni moto, mambo ni fire. Nasema anasemaje? Mtasubiri sana, mtasubiri sana. Diamond hawezi kushushwa na mtu yeyote kutoka Tanzania, ila zaidi atazidi kuwa wa moto na atazidi kuwa namba moja kabisa. Atasimama as number one popote pale atakapokuwa. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui maoni gani wewe comment hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pia 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na kupata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Tukutane baadaye kwa info na updates zote ambazo daily sisi tunakusogezea mwanafamilia wa 2GETHER Online. See you once you see me again kwa info na updates za kutosha zaidi. Ciao.